Mwenye shida ya maisha, maisha yafufuke kwa jina la Yesu. Hebu sema fufuka. Sema fufuka. Sema kwa sauti fufuka. Sema fire. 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 Amen. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha. Kwa nini mwanaume Yesu amefufuka? Ukisoma Mathayo ile sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20. Mathayo sura ya 28 na kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Imeandikwa, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Mstari wa 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha habari, kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Na nao wale waliokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikiwa kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama waliofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpe Yesu makofi makubwa. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Leo tunashangilia kwa sababu Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Yesu ni mshindi. Kaburi limeshindwa kumshikilia. Wachawi wameshindwa kumshikilia. Mashetani yameshindwa kumshikilia. Shimo limeshindwa kumshikilia. Lile jiwe kaburini limeshindwa kumshikilia. Siku ya kwanza, siku ya pili yuko ndani ya kaburi. Lakini siku ya tatu Yesu akatoka ndani ya kaburi, akatoka akiwa hai, akaanza kuwachukua wanafunzi wake, akachukua wanafunzi wake, wanafunzi wake, anasema na alikuwa nimekufa na sasa ni hai. Na alikuwa nimekufa na sasa nimefufuka. Na alikuwa nimekufa sasa ni mzima. Na alikuwa nimekufa sasa niko hai. Sasa niko hai. Sasa niko hai. Hiyo ni ishara wazi kwamba Yesu umechagua fungu njema. Haujakosea uamuzi wako wa kumwamini Yesu. Yesu ni njia sahihi. Amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipo njia ya mimi. Na yeye aniaminie mimi amepita mautini na ameingia uzimani. Maana Yesu Kristo hapo anaonyesha ushindi kwamba sikiliza, mimi nimekuja kwa ajili ya Baba yangu, siwadanganyi.
Siwadanganyi, na kwenda mbinguni nanyi mtafika mbinguni bila wasiwasi. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana mitume na manabii na watu maarufu wote duniani wamefariki, makaburi yao yapo na mifupa yao ipo. Lakini Yesu Kristo, kaburi imeshindwa kumshikilia, kuzimu imeshindwa kumshikilia, shetani ameshindwa kumshikilia. Yesu ametoka kaburini, Yesu amefufuka, Yesu yuko hai, Yesu ni mshindi, Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu ni shujaa, Yesu ni shujaa. Kwa ushujaa huo anaweza pia akafufua maisha yako, akafufua afya yako, akafufua ndoa yako, akafufua watoto wako, akafufua biashara zako. Kwa ushujaa huo anaweza akakufufua. Amen. Mwambie mwenzako, hebu mpongeze mwenzako, mwambie hongera sana. Mwambie umechagua fungu lililo jema. Mtikise, mwambie hongera sana. Umechagua fungu lililo jema. Mwambie hongera sana. Umemchagua aliyeshinda mauti. Mwambie hongera, uliyemchagua yeye ameshinda. Yeye ameshinda. Yeye ameshinda. Ameshinda mauti. Ameshinda mauti. Ameshinda kifo. Ameshinda kifo. Mwambie sasa na wewe utashinda. Mwambie na wewe utashinda. Mwambie na wewe utashinda. Mwambie na wewe utashinda. Mwambie na wewe utashinda. Mtikise tikise. Mwambie kwa kuwa Yesu ameshinda, na wewe utashinda. Mwambie utashinda. Mwambie utashinda. Mwambie utashinda. Utashinda mauti, utashinda kifo, utashinda kaburi. Ndio maana kuna ufufuo. Ndio maana kuna ufufuo. Ufufuo huo, anayetoa ufufuo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye atakayefufua wote, atafufua makaburini. Sasa kama hujamwamini Yesu, kama hujamwamini Yesu, hujamfuata Yesu, wakati wa kufufuliwa umekwisha. Amen. Maana maandiko yanasema siku za mwisho Mungu atafufua wote, wenye dhambi na wenye haki, wote watafufuliwa. Baada ya kufufuliwa tu, Yesu ataketi kwenye kiti cha ukuu, kwenye kiti cha ukuu ataanza kuhukumu. Wengine wasioamini, haya wewe njoo sio la moto, mwenye haki wangu ingia hapa, wewe kule, wewe ingia hapa. Sasa wale duniani wenye akili wale, wenye akili wale, wale wenye akili wale wanamfuata Yesu Kristo aliyeshinda mauti. Wasio na akili wanamfuata ambaye kafa hakufufuka na mifupa yao iko makaburini. Unamfuata aliyefariki, na wewe nao ukifariki utapata wapi msaada wa kufufuliwa? Kwa mtini jifunzeni. Unaona kabisa huyu anamfuata huyo, yeye mauti imemshinda, kabaki makaburini. Unamwamini huyo huyo, unamfuata huyo huyo, unategemea baada ya siku utaishi wapi? Kaburini. Mfuate mwenye nguvu ya mauti, aliyeshinda nguvu ya mauti, ambaye Yesu Kristo ameshinda. Yesu Kristo ameshinda, ndio maana ametoka ndani ya kaburi. Hapa mbele ukisoma nakwambia pale waliona kwamba Yesu amefufuka, wakawaita wale wakuu wa makuhani, wakawaita wakasema, sikilizeni, tunawapa pesa, tunawapa pesa, pesa hizi tunawapa pesa hizi, maana yake tunawahonga. Maana yake tunawahonga. Tangazeni Yesu akufufuka, kwamba usiku tumelala, wanafunzi wakaja pale wakamuiba. Wewe utamuibaje wakati ile kaburi la kiserikali? Maana ile jiwe lina muhuri wa kiserikali.
Na maaskari
Makomando wanalinda pale. Makomando
wewe
watu wa mtaani, askari mgambo wamelinda. Waliotoka pale ni wale makomando, wale maskari wa ngazi ya juu kuiba kaburi. Wakasema huyu mjanja bwana alisemaga baada ya siku tatu atafufuka. Sasa asije wanafunzi wakamuiba afu ikaonekana eti kafufuka, afu atadanganya wengi tena. Kwa hiyo wekeni walinzi wa kutosha, wale ambao wenye sifa. Amen, amen. Lakini mwanaume siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akatoka kaburini. Maandiko yanasema malaika akashuka kutoka mbinguni. Aliposhuka pale Kisha ile jiwe pembeni, alafu akalikalia. Wanafunzi wale maskari walipomwona malaika walitetemeka, wakawa kama ninaamuru adui zako wawe kama wafu kwa jina la Yesu. Naamuru adui zako wawe kama wafu kwa jina la Yesu. Wanaokupiga vita, wanaokusema sema, wanaokutukana, wanaokuibia, wanaokuchengenya, wao kama wafu kwa jina la Yesu. Wao kama wafu kwa jina la Yesu. Wao kama wafu kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo na uzima iwadhibiti adui zako. Nguvu ya ufufuo na uzima iwatandike adui zako. Nguvu ya ufufuo na uzima iwapige adui zako. Nguvu ya ufufuo na uzima iwatandike adui zako. Hebu sema fire! Hebu sema fire! Hebu sema tena fire! Kwa hiyo Yesu amefufuka pale, ile ishara kwamba kumbe tuko salama. Mwambie mwenzako uko salama. Mwambie uko salama. Kwa kuwa umemwamini aliyefufuka, hata ukifariki siku Yesu atakutoa kaburini. Kwenye ufufuo huo nao pia utafufuka. Utaingia mbinguni safi, utaenjoy kwa sababu umemwamini Kristo. Umemwamini Kristo. Ndio maana Yesu akasema, yeye anaaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye anaaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kumbe hata kama ukifa katika Bwana, ulimwengu wa roho utakuwa bado na raha. Kumbe kifo sio mwisho wa maisha ya watoto wa Mungu. Kumbe kifo ni sana kuhamishwa. Leo uko Yombo, baada hapo uko Marekani. Ni mtu yule yule. Mtu yule ni sasa na kifo. Lakini kwa mtu ambaye haamini Yesu, kufumba na kufumbua upo kwenye shimo kwa sababu ya kumwamini Yesu. Yesu ni njia na kweli na uzima. Yesu ndio jibu la maisha yako. Yesu ndio msaada wa kweli. Yesu ndio tumaini la kweli. Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio tumaini la kweli. Mwamini Yesu utakuwa salama. Umfuate Yesu utakuwa salama. Umshike Yesu utakuwa salama. Kama yeye ameshinda mauti, na wewe pia atakushindia mauti kwa jina la Yesu. Kama yeye ameshinda magonjwa, wewe atakushindia magonjwa kwa jina la Yesu. Yesu ameshinda umasikini, na hata atakushindia umasikini kwa jina la Yesu. Yesu ameshinda balaa, na wewe pia atakushindia balaa kwa jina la Yesu. Cha msingi mshike Yesu, umfuate Yesu, mwamini Yesu, mtumikie Yesu, mtumikie Yesu, mtumikie Yesu. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo, kila aliyekufa kiroho, fufuka kwa jina la Yesu. Fufuka kwa jina la Yesu. Fufuka. Biashara iliyokufa ifufuke. Ndoa iliyokufa fufuka. Uchumba uliokufa fufuka. Afya iliyokufa fufuka. Biashara iliyokufa fufuka. Hebu sema nafufuka. Sema nafufuka. Sema tena nafufuka. Amen. Unaona? Kwa hiyo leo tunasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni ushindi. Ndio maana leo naona leo watu wanaandaa mapilau, wengine kitimoto, wengine mbuzi Katoliki, wengine wajogoo. Yaani leo misiba ambayo leo ndio misiba ya kuku leo. Leo ndio misiba leo ya wanyama. Wengine kitimoto anamangusha, wengine ng'ombe anaanguka, wengine wako baharini wanafuata samaki yule alionona kweli kweli. Wengine wanakula yaani vyakula vya kila aina leo. Yaani wengine leo wanapiga wanasema mchezo wa kwanza kula. Nianze hapo leo. Nini? Kwa sababu ya furaha. Amen, amen. Kwamba Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Waza. Waza. Yesu asingefufuka, Ukristo ungekosa nguvu duniani. Yesu asingefufuka, Ukristo ungekosa nguvu duniani. Ndio maana katika moja ya kiini cha Ukristo, moja ya kiini cha Ukristo ni Yesu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tendo hilo linafanya Ukristo uwe na nguvu duniani. Ndio maana kati ya Wakristo na watu wengine, Tofauti yetu kubwa iko hapa. Na hata wenzetu wanatuonea donge kwenye eneo hili. Amen, amen. Kabisa. Hata kuna baadhi wanakuonea donge. Kama, kwa nini sisi tunamwamini asingefufukaga? Ana nguvu za mauti? Hana nguvu. Unamfuata siku ya nguvu, umekwisha. Ila wewe unakupongeza, wewe una akili sana wewe. Wewe una akili sana, una akili, wewe una akili. Wewe una akili sana. Wewe una akili sana kwa jina la Yesu. Una akili wewe. Umemwamini mwenye misuli aliyeshinda mauti. Yaani mauti imeshinda kumshikilia kaburini. Shetani amekukuruka kumshikilia, usiondoke, usiondoke. Wewe amekula kibano barabara. Ah, basi mheshimiwa nenda. Basi nenda, nenda. Nikajua wewe kama wale wengine. Akasema mimi sio kama wale. Hii namba nyingine. Usichezee namba, hii namba imetoka juu. Hii namba ya juu. Mwambie mimi namba ya juu. Mimi sio ya chini. Ndio maana duniani kuna watu wengine wa chini, wengine wa juu. Hata watu waliofariki duniani. Duniani usasi anayekufa eti yuko kama wewe. Duniani kila anayefariki mwingine anapanda kwenda juu. Mwingine akifariki anashuka. Kama wewe uko hapo ushakugusa mgonjwa, kugusa mgonjwa akafikia kwenye alama ya koma, kwenye alama kama anawezeka vizuri, nashuka chini, wananishusha chini. Yuaza anashuka kwa shetani. Anashuka kwa chini. Kwa hiyo duniani wanaofariki wengine waliomwamini Yesu Kristo walioshinda mauti wanapanda kwenda juu. Paradiso, kupumzika paradiso, Yerusalemu mpya, mbinguni na malaika. Lakini wengine wakifariki duniani wanashuka chini kwenda kwa shetani au kwa joka. Amen, amen. Ndio maana wewe una akili kwa sababu umechagua fungu lililo jema. Umemchagua mwenye nguvu ya kushinda mauti. Umemchagua mwenye nguvu aliyeshinda kaburi. Umemchagua mwenye nguvu aliyeshinda magonjwa. Maandiko yanasema kila alipomwona Yesu, mashetani walipiga makelele na kuwatoka watu. Naagiza leo katika jina la Yesu, uliyefungwa leo, kila ugonjwa kuachie, kila balaa kuachie, mapepo kuachie, magonjwa kuachie, balaa zikuachie, uchawi kuachie, ushirikina kuachie. Hebu sema achia. Sema fire! Fire! Amen. Ukisoma tena Luka sura 24. Luka 24. Luka 24 kuanzia mstari 36 hadi 53. Luka 24 36 hadi 53. Imeandikwa tena pale. Na alipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashuka wakaogopa sana, wakizani kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mmefadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa navyo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, naletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mviko uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, Akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Wewe waza kwa mfano. Kama hapa tumekaa afu milango imefungwa, wote imefungwa. Tuko ndani huko tunasifu, tunaabudu, tunasifu, tunaabudu. Afu ghafla Yesu anatokea hapa. Amesimama hapa. Anawaambia amani iwe kwenu. Waza tu, milango yote imefunga, yote imefunga. Mko ndani, mko busy, mnasifu, mnasifu, mnasifu. Afu ghafla tu mkakuta kitu. Yupo katikati. Anaambia amani iwe kwenu. Alafu anawaambia maneno, kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Kwa nini mnaogopa? Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mnaogopa? Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Ni mimi mwenyewe. Nalikuwa nimekufa na sasa niko hai. Bado hawaamini. Anawaambia sikilizeni, mimi sio mzimu. Mimi sio mzimu. Mimi ni Yesu. Je, mna chakula chote hapa? Mna chakula? Ndio bwana, kuna mkate hapa huko. Kuna samaki hapa na mkate. Leteni. Wakampa kipande cha samaki. Kwa nini anakula mbele yao? Kuondoa hofu. Kwa sababu walikuwa na magari bado wanaogopa. Kama ndio wafuata. Wakikurupuka. Amen. Angewafuata wakikurupuka. Yaani pale anawajenga, anawaaminisha kwamba msiogope. Mimi sio roho, mimi ni Yesu Kristo. Niliyekufa, nimefufuka, niko hai. Kwa nini mnaona shaka? Kwa nini mnafadhaika? Msiogope, ni mimi mwenyewe. Na nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Bado hawajaamini. Mna chochote hapa? Kuna mkate hapa, kuna samaki na kuna mkate. Aleteni. Wakampa samaki, akatandika samaki mbele yao. Akatafuna. Wakaanza kuwaza, kweli mzimu hauli. Mzimu hauli hivi. Huyu ni Yesu kweli. Kapiga na mkate na maji na juisi. Amen, amen. Tena wakaanza kumwamini. Aisee, halo, halo, Tomaso, Tomaso. Kumbe Bwana, Bwana, Bwana. Sio mzimu, ni Bwana, ni Bwana. Kumbe sio roho, ni Bwana. Amen, amen. Ndio maana pambele anasema akawafunulia akili zao. Sema akawafunulia akili zao wapate kuyaelewa na maandiko. Ndio maana akawafunulia pale. Akasema ndivyo ilivyoandikwa katika Zaburi, katika Torati, kwamba Kristo atateswa, na Kristo atakufa, na siku ya tatu Kristo atafufuka. Ile kwa jina lake mataifa yote yakahubiriwa habari ya toba. Unaona? Majeshi, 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 majeshi. Kwa hiyo Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu ni msaada wa kweli. Yesu ni tumaini la kweli. Yesu ni Mungu wa kweli. Yesu jemedari wa kweli. Yesu mwokozi wa kweli. Maneno yake akisema Yesu kwamba naandaa makao mbinguni, Yesu aseme uongo. Ni kweli kabisa. Mbingu ipo, makao yapo, na kisha andaa mji upo tayari kwa ajili ya watoto wake. Cha msingi tu jiconnect na Yesu, umshike Yesu, umfuate Yesu, utakuwa salama. Baada ya maisha haya utakaa naye milele. Baada ya maisha haya utamwona Yesu. Baada ya maisha haya utakula na Yesu mbinguni. Baada ya maisha haya utacheka na Yesu. Baada ya maisha haya utafurahi, utaenjoy, utasema hakika nimemwona Mwokozi, hakika nimemwona Mwokozi. Nilijua ni story tu, kumbe ni kweli, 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 kumbe ni kweli. Ninaamuru nguvu ya uzima leo ikufufue kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu ya uzima leo ikufufue kwa jina la Yesu. Hebu sema nafufuka kwa jina la Yesu. Sema nafufuka kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema tena fire. Kwa sauti fire. Sema tena fire. Sasa.
Sasa utajua kwamba Yesu ni wa ajabu sana, kwamba Yesu kabla kufa kwake, Yesu alishawaambia wanafunzi wake, alishawaambia sema wanadamu wana asili ya kusahau sahau, lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba inanipasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi, nitasulubiwa, nitatemewa mate, nitapigwa, nitauawa, nitazikwa, lakini msiogope wanafunzi wangu, baada ya siku tatu nitafufuka. Nikitoka tena nikifufuka, nitatokea na tutaongea pamoja tena, nitawapa maelekezo mengine. Aliwaambia sema wanadamu wanakataa kusahau sahau. Hata hapa wewe mwenyewe nakwambiaga, acha moja, acha mbili, acha tatu, unasahau. Unafanya yale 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 yale. Wanadamu wako hivyo. Unaambiwa kwenye ibada usilale, uona usingizi na kukoroma. Wanadamu wako hivyo, wanasahau. Mwambie mwenzako sote, mwambie umeelewa wewe? Usilale kanisani, utapata laana. Ukisoma kwa mfano Marko sura 10, Marko 10 32 hadi 34. Marko sura 10 32 hadi 34 imeandikwa pale. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakastaajabu nao katika kumfuata, wakaogopa. Akawatwaa tena wale tenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata. 33 akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Baada ya siku tatu atafufuka. Kwa hiyo Yesu alitoa ujumbe hata kabla ya kuteseka kwake. Aliwaambia kwamba msiogope, nitateseka, nitakufa, lakini msiogope. Nyie hesabuni tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu natangulia kule Galilaya. Mtaniona kule kwenye mlima Mzeituni. Amen, amen. Aliwaambia kwamba siku ya tatu msiende makaburini. Siku ya tatu nendeni moja kwa moja kule Galilaya kwenye mlima Mzeituni, mtanikuta kule na asubiri. Msikimbie makaburini. Lakini wapi? Wamesahau. Yesu amefufuka tu. Kina Petro ndio wa kwanza kukimbia makaburini. Wamesikia Yesu amefufuka, hao mbio makaburini. Kwenda makaburini kule wakashangaa kuna sanda tu, Yesu hayupo. Malaika anatoka anawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya aliyekufa? Kumbukeni alivyokuwa hai, aliwaambia atatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakapomuona. Yaani mpaka na Petro anaambia na malaika tena, na atoke na anawaambia tena, hayuko kaburini wewe, nenda Galilaya kule mlima Mzeituni utamkuta kule. Ndio akasema, kule ituambia, twende Galilaya, twende Galilaya, twende Galilaya. Ninaagiza fufuka na Yesu kwa jina la Yesu. Fufuka na Yesu kwa jina la Yesu. Mtikise mwambie fufuka wewe. Mwambie fufuka wewe. Roho yako ifufuke. Mwili wako ufufuke. Nafsi yako ifufuke. Biashara ifufuke. Kazi ifufuke. Uzazi ufufuke. Ndoa yako ifufuke. Uchumba ufufuke. Mwambie fufuka. Mwambie fufuka. Uliye mgonjwa fufuka uwe mzima kwa jina la Yesu. Uliye dhaifu fufuka uwe mzima kwa jina la Yesu. Naagiza fufuka kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo na uzima ifufue kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo ishuke juu yako ikufufue katika jina la Yesu. Sema fire! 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 Unaona? Kwa hiyo Yesu alishatabiri, alishaongea, nitateseka, nitakataliwa, nitatemewa mate, nitapigwa, nitavuliwa nguo, nitauawa, lakini wanafunzi wangu msiogope.
Hesabuni siku tu. Toka siku iliyofariki, hesabuni siku tu. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu msiende kaburini maana hamtaniona. Siku ya tatu mwende kule Galilaya, kule mlimani huko mtanikuta kule na asubuhi. Ni mtu pekee duniani ambaye anatoa ahadi. Amen, amen. Wewe waza kwa mfano. Amen. Amen. Waza kwa mfano. Waza kwa mfano. Baba yako au tuseme mme wako. Mme wako anaumwa, yuko Muhimbili. Anakwambia, darling, darling, unasemaje baba watoto? Usiogope. Mimi nakufa. Mimi nakufa. Lakini nikifa leo, hesabu kesho, kesho kutwa, kidogo natoka. Alafu tuonane. Nikuchumbiaga kule mara kwanza. Akamwambia utanikuta kule nilikochumbiaga mara ya kwanza kule. Sawa. Pale pale ile eneo ambalo nilikuwa nimekuchumbiaga pale. Utanikuta pale pale kusubiri. Kama ni kwenye mti alikuwa ametulia mahali anakuchumbia kwenye mti, basi utamkuta pale kwenye mti anakusubiri. Amen. Kwa kila kawaida tunasema tayari hali imeshakuwa tete. Anaongea kwa sababu ya nguvu ya kufa, nguvu ya kufa. Sio ni kama ni lakini hiyo unaona amechanganyikiwa kwa sababu ya mazingira ya kufa kufa. Akifariki pale siku ya tatu uendi. Uendi kwa sababu alikuwa amelopoka tu kwa sababu ya ule ugonjwa ulikuwa umemshika sana. Jamani, si ndio? Si ndio? Ndio kina Petro ilikuwa hivyo. Yesu anawaambia jamani, sikilizeni, tunakwenda huko ndapigwa, ndauawa, ndakufa. Lakini msiogope. Lakini msiogope. Hesabuni siku tu. Ya kwanza ya kufa, ya pili, ya tatu ndakuwa nimetoka kaburini, ndakuwa kule Nazareti, Galilaya. Kwa hiyo mnifuate kule Galilaya. Lakini wao wakajua huyu bwana amepagawa. Yesu amefariki, wakazika kaburi, waposikia amefufuka tu, mawazo ya Galilaya yakawa hayapo. Wamekimbilia kaburini. Wamekimbilia kaburini. Wakina Petro kufika kaburini pale, wakaanza kulia kaburini. Bwana, Bwana, na ibada ya wafu ikaanzia hapo makaburini. Wakati Yesu alikataa, aliwazuia kwamba msinifuate kaburini, mnifuate wapi? Galilaya, mtanikuta kule asubiri. Lakini Petro na wenzao wakakimbilia kaburini. Kufika pale, kweli hayupo. Jamani sana, jamani, hayupo kweli, jamani. Yesu. Umesahau alikwambia nini? Watu wengi wako namna hii. Yaani watu wengi wako hivyo. Wepesi kuelewa, wagumu kutendea kazi neno. Unasikia amen, nimeelewa hapo hapo, hapo hapo. Wakitoka wanaacha hapo hapa. Unakimbilia huko, unamwacha Yesu. Leo Yesu akufufue kwa jina la Yesu. Leo Yesu akufufue kwa jina la Yesu. Yesu afufue afya yako, afufue ndoa yako, afufue watoto wako, afufue biashara zako, afufue mikono yako, afufue miguu yako, afufue nafsi yako. Yesu Kristo leo akufufue kwa jina la Yesu. Hebu sema fire! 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 Ukisoma tena ile Marko sura ya 15, Marko 16, 15 mpaka 20. Marko 16, 15 mpaka 20. Marko 16, 15 mpaka 20. Imeandikwa hapa Yesu baada ya kufufuka sasa anatoka wanafunzi wake, anawapa maagizo, anawapa maagizo. Anasema akawaambia, au tuseme tuanzie pale 14. Tuanze 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Mstari 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitakufisha hakitazuru kabisa. Wataweka mikono juu wagonjwa na watapata afya. Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Unaona hiyo? Yaani Yesu hapa anatoa maagizo, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana wale waaminio. Ndio maana anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ndio maana sisi tunaweka mikono juu ya wagonjwa na wanapata afya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshinda mauti, Yesu amefufuka, Yesu amepaa, Yesu yuko mbinguni, Yesu ameshinda kaburi, Yesu yuko hai. Yesu sio